Sana vinavyotokea huko wilayani Rorya mkoa wa Mara. Sasa mimi sio tu kwamba ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kama mnavyojua, mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi ndani ya chama makao makuu, nimefanya katika idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Kwa hiyo chama hiki nakifahamu sana. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba ninapozungumzia Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine, ninagusa moja kwa moja mustakabali wa taifa. Sasa ndugu wanahabari, tarehe 21 ya mwezi huu wa pili, Chama cha Mapinduzi makao makuu kiliandaa mafunzo maalumu kwa watendaji wa chama ngazi ya matawi na kata. Na chama makao makuu ndio waliotoa gharama za mafunzo ikiwemo chakula na posho. Sasa ndugu wanahabari, nataka nizungumzie jambo hili kwa sababu kuna jambo la ajabu sana lilitokea. Kwa sababu ya unyeti wa mafunzo haya na kwa sababu mafunzo haya yalihusu watendaji wa Chama cha Mapinduzi, makao makuu kilitoa maagizo kwamba wabunge na wadau wengine wasitoe aina yoyote ya mchango kuwezesha mafunzo hayo ili kuondoa aina yoyote ya rushwa au rasimu. Unajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo chama kilitambua kwamba mafunzo kama haya usipoyalinda na kuyapa hadhi, watu kama hawa wanaweza wakayatumia kwa maslahi yao binafsi. Sasa na katibu mkuu alitoa maelekezo muhimu sana kwa watendaji kwamba wasiruhusu kwa njia yoyote ile, kwa namna yoyote ile, mtu yoyote awe mbunge, awe mbunge wa sasa wa jimbo, awe mbunge yoyote mtarajiwa au mdau yeyote asijihusishe na mafunzo hayo, asiaingilie kwa namna yoyote ile. Sasa huko Rorya kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, huyu mtu anaitwa Ongujo wa Kibara. Ongujo wa Kibara akishirikiana na mbunge wa sasa wa jimbo hilo ndugu Jafari Chege walivuruga mafunzo hayo, kwani waliingia na kugawa rushwa ya shilingi 50,000 kwa kila mjumbe. Sasa unaweza ukasema kwa nini nasema ni rushwa? Nasema ni rushwa kwa sababu huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekuwa akitangaza hadharani kuunga mkono mbunge wa sasa ndugu Jafari Chege, na hii ni kinyume na katiba ya CCM inayomtaka yeye kama kiongozi mkuu wa chama na baba wa familia ya wana CCM wote ndani ya wilaya kutojihusisha na kundi lolote lile. Na hapa tulipo hatufanyi siasa za majitaka, tumekuja na ushahidi wa clips mbalimbali ambazo zinatoa ushahidi kwamba katika mikutano mbalimbali, katika vikao mbalimbali, amekuwa akitangaza hadharani kumuunga mbunge wa sasa, akitoa maelekezo ya kuwasimamisha na kuwafukuza viongozi wa mashina Tawi na kata ambao hawamuungi mkono mbunge wa sasa na baadhi ya madiwani anaowataka. Sasa ndugu wanahabari, huyu mwenyekiti haishii hapo. Mwenyekiti Ongujo amekuwa akiwatishia madiwani na wajumbe wa mkutano mkuu kuwa atakata majina yao kama hawatamuunga mkono mbunge wa sasa ndugu Jafari Chege. Kama nilivyosema, ushahidi upo, tutawapa baadhi ya clips baadaye. Akiwaagiza viongozi wa chama ngazi ya kata kuwasimamisha viongozi bila kufuata katiba na kanuni za maadili na bila hata kuhusisha kamati ya siasa ya wilaya. Na kwa sababu nimeeleza mwanzoni kwamba sikuja kufanya siasa za majitaka, naomba niwatajie baadhi ya viongozi ambao wamesimamishwa kutokana na maelekezo ya Bwana Ongujo. Kuna katibu wa CCM tawi la Mkoma anaitwa ndugu Davis Magare, amesimamishwa. Kuna katibu wa vijana wa kata ya Mkoma anaitwa ndugu Felix Msangia, huyu naye amesimamishwa. Lakini kuna katibu wa Masa kata ya Mkoma naye amesimamishwa, na kuna mabalozi watano wanaotoka katika kata ya Mkoma nao wamesimamishwa. Ndugu wanahabari, vituko vinavyofanywa na huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Rorya ni vingi mno, ndio maana tumesema enough is enough. Lakini sikilizeni, huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuna kikao cha CCM mkoa wa Mara kiliketi Februari, mwezi huu wa Februari, kilitoa maagizo ili viongozi waliosimamishwa waweze kurudishwa, lakini yeye amekaidi. Kuna viongozi waliosimamishwa mwaka jana na mwaka juzi. Sasa baada ya chama mkoa kuona kwamba ndugu Ongujo ni mtu ambaye ana abuse power, anatumia madaraka yake vibaya, anasimamisha viongozi bila kufuata taratibu, CCM mkoa wa Mara kilitoa maelekezo ili viongozi wafuatao warudishwe, yeye amegoma.
Mimi nitaongea kwa kifupi tu kwa sababu sio mahali pake.
Ndio.
Huyu aliyekupigia simu kwanza sio kiongozi, hilo la kwanza.
Mm.
Lakini la pili,
Hakunipigia, tumezungumza, nimekwambia alikuwa na press conference, tumezungumza.
wewe kama wewe,
Mm.
nafikiri huwezi kuwa mwandishi kama sio msomi.
Mm.
Hakuna mtu anakuwa mwandishi kama hajawa msomi.
Ndio.
Katiba iko wazi ya Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Mimi sina uwezo wa kufuta mtu mwanachama, hilo la kwanza.
Mm.
Lakini pia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, inafanya kazi na watu walioko madarakani.
Mm.
Leo mtu akikwambia anaonyesha upande, huyo ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo.
Ndio.
Sasa hivi viongozi walioko madarakani ni madiwani. Kwanza tunaanza na serikali za mitaa, wale waliochaguliwa, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa serikali za vijiji, alafu madiwani na wabunge na rais.
Ndio. Mm. Mm.
Hao ndo chama bado kinafanya nao kazi
Mm. Mm.
mpaka pale itakapovunjwa. Bunge inavunjwa tarehe 30 mwezi wa 6.
Mm.
Baada ya hapo mtu anaweza akasema kwamba sasa unakiuka, kwa sababu tayari wale watakuwa sio rais, sio viongozi tena.
Mm.
Lakini leo mtu akikwambia unamuunga fulani, huyu akili yake sio sahihi. Kwanza inatakiwa mpime kwanza, wajue kwamba akili yake ni sawa. Hata waziri akienda kwenye jimbo fulani hawezi kutaja mtu tofauti na mbunge. Atasema ataanzia chini kabisa madiwani, atasema mbunge na atasema rais. Hata rais mwenyewe akienda sehemu atataja hao hao. Sasa kama mtu anakuambia kwamba unaunga upande, huyu hana akili timamu. Leo rais yuko Tanga, utaona anasimamisha wabunge wale.
Kukiuka maelekezo ya katibu mkuu juzi kutoa 50,000 kwenye mafunzo.
Kwa nini anawasimamisha? Kwa nini anawasimamisha?
Kukiuka maelekezo ya katibu
Lakini
Anawasimamisha kwa sababu wao wako kwenye madaraka.
ndio, lakini kilicho
Sasa huyu anayesema fulani anaunga upande ni mtu ambaye akili yake hata hajui katiba inasemaje.
je, haya ya kwamba unakiuka katiba kwa kusimamisha watu wanachama na kuto
kukiuka katiba
Mimi sina uwezo wa kusimamisha mtu. Na hao waliosimamisha waonyeshe kwamba mmesimamishwa na nani.
Mkoma, kata ya Mkoma, kata ya Mkoma.
Tumeelezwa hapa kata ya Mkoma kuna
Huyo yeye ndiye anajua, huyo aliyekuambia ndio umuulize amesimamishwa na nani.
Kukiuka maelekezo ya katibu
tuna
Na vikao hivyo vimepitia, hakuna kiongozi yeyote wa chama, kiongozi yeyote wa chama
mkuu ya kutoa 50,000 kwenye mafunzo.
ndio,
anayesimamishwa bila kupitia vikao.
naam,
Sasa kama mtu anakuambia kuna mtu amesimamishwa, umuulize vizuri, amesimamishwa na kikao kipi?
ndio,
Kwa mfano mwenyekiti wa vijana amesimamishwa
lakini
Hakuna mtu yeyote anayeweza kusimamishwa. Wewe unatoka nyumbani unamwambia simama, kwa sababu huyu mtu amechaguliwa. Wenye uamuzi wa kusimamisha ni wale waliomchagua kwa kufuata sheria na katiba inasemaje. Vitu vyote viko kwenye katiba.
Ndio Kinyenche
Omar Kinyenche,
wa kata ya Mkoma
hakuna, mimi sijui huyu Omar Kinyenche amesimamishwa na nani? Tumuulize aliyekusimamisha amesimamishwa na nani na kikao kipi?
inaelezwa kwamba wewe mwenyekiti ndio umetoa maelekezo wasimamishwe.
kwa kata ambacho kata haina uwezo wa kusimamisha mwenezi,
Mimi natoa maelekezo mimi
Wewe umetoa maelekezo kwa kata.
na kata haina uwezo wa kusimamisha mwenezi wa kata,
kwamba asimamishwe mtu.
Lakini ukiondoa hiyo mwenyekiti, unatumiwa pia kwamba uligawa fedha juzi, fedha umepitisha fedha 50-50 kwa wajumbe, ni ya kweli?
kukiuka, na katibu mkuu alikataza.
Aisee, mimi hiyo siwezi kuzungumzia, vikao vipo, kwa sababu kama mtu, kwa sababu tukisikia mtu anakuambia hapo kwamba andika hivi, hiyo zimeshatoka kwenye magazeti. Sikiliza, hiyo tayari imetoka kwenye magazeti ya Machinga,
Sasa mimi ndio.
na yeye huyu aliyeandika kwamba nimetoa fedha alikuwepo. Unajua nani mhariri, kama wewe ni mhariri unasikia, msio mnaandika vitu kwa kuelezwa, andika mtu ukiwa na ushahidi wa kutosha.
Ndio. Ndio.
Matokeo yake mtakuja kuhukumiwa kwa vitu ambavyo sio. Unajua leo mtu anakupa taarifa kwamba andika hivi, alafu wewe unaandika wakati hauna ushahidi. Na sisi na siku hizi watu wameshaeleweka, watu wanajua sheria zao.
Ndio.
Tuzungumzie ya juu
Kuambiwa kwamba andika hivi, alafu wewe unaandika.
hii ya kukiuka maelekezo ya katibu mkuu.
Lazima muoji mtu na yeye akubali kwamba andika moja moja. Kwa mfano umeenda mahakamani unasema wewe ni mwizi, mtu amekushtaki kwamba wewe ni mwizi. Unapoenda mahakamani lazima alete uthibitisho kwamba ninakutuhumu kwa sababu uliiba, shahidi ni huyu hapa. Lakini mtu anajitokeza wazi tu anasema andika hivi.